What's up, everybody? JR TV. I go by the name Juja Alemo, a man himself from the highest peak of Africa. I mean Kilimanjaro. Shout out to everybody anayetazama JR TV. Leo nimemuibukia baba mkubwa Fido Vato, mzee baba wagwan.
Yeah. Aise ni mzuka sana.
Naona anatoa vitu kabisa, vitu unatoa na makaratasi yake.
Ah, Timberland mpya bana imetoka Mbefeli. Ngoja kwanza tuicheck.
Unaagiza viatu, unaagiza eh.
Naagiza mbele. Imepanda ndege.
Unaona sealed kabisa, onyesha watu.
Still the original stuff, man. That's what it is.
Original stuff all the way from Europe, guys.
Yeah, man. Kwanza tuinyoke, si unajua mambo ya mnyama. Ngoja tule mnyama ile kichuga.
Au sio?
Alafu inapigwa bila soksi jomba.
Bila soksi.
Ngoja tuitoe huko nani.
Kinaingia tu. Fido, ni tuambie vipi lakini harakati za muziki A Town zinasemaje?
Kuna niambie ndugu wangu. Harakati tupake makaveli.
Muziki unaongea sasa hivi ni mwendo wa back to back.
Back to back YouTube inalipa, tunatoa mamilioni huko. Ni shwari.
Umenunua gari jipya mzee wangu.
Gari limenunua mimi mzee wangu.
Ni mziki huu au manjengele ya pembeni?
Ah, ni mziki, sinapigaga mashow aisee, nahifadhi hela sinywi pombe nini.
Haunywi pombe, una mambo za piskali nyingi.
Piskali zipo za kutosha.
Lakini hazitumii hela zetu za kazi.
Piskali haziishagi jo. Zinatumia tu. Kwani watoto wasipewe jana?
Okay, niambie mzee wangu sasa harakati zinasemaje? Mipango ni mingi sana, ngoma umetoa nyingi sana.
Yeah.
Tuambie sasa una plan ya kuachia ngoma gani hivi karibuni?
Hivi soon P-Funk hapa yuko leo anamalizia editing ya ngoma yangu mimi na Chidi Benz. Kwa hiyo, yeah, kwa hiyo soon if possible kitu video itakuwa hewani.
Yo. Guys, Chidi Benz na Fido Vato.
Chidi Benz na Fido Vato, kitu kinaitwa Target.
Target. Ngoma imefanywa wapi?
Imefanyiwa Noisemaker ngoma.
Na
Na kila na video P-Funk.
kila kitu.
Kila kitu.
Yo, najua hilo dude litatisha sana kama ngoma ya Chuga imesimamisha nchi. Ili dude na mzee baba Chidi Benz, I can imagine.
Inshallah Mungu ataweka nguvu zake.
Watu wakae kwa kutulia.
Yaani tunamtanguliza Mungu unajua wa kwanza.
Au sio?
Kwa hiyo Mungu akiibariki ile kazi lazima itaenda.
Makofi sana kwa Fido Vato. Fido Vato, Black Queen yule mdada hivi yupo chini ya lebo yako au uliamua kumsupport tu?
Ndio. Black Queen tunamsupport, sisi tunasupport kila mtu unajua.
Kwa hiyo hujaamua sasa hivi kwa kuamua kuwa na lebo yako useme kwamba nakusainisha kabisa unafanya kazi na mimi.
Bado you know when you talking about label, unapoongelea label ni kitu kikubwa sana kumpa mtu lebo. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kumpa Black Queen lebo. Nimemsupport mdogo wangu, ana rap vizuri sana, ni mkali, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo lazima kitu kikali kisaidiwe, hana shida na mdogo wangu. Lakini sio kwamba Fido Vato nilimpa lebo. Me, I can afford to give anyone label because when you talk about label, kama labda Wasafi hivi ndo labda nakusikia labda ile unaweza ukaiita label because artist anahitaji anapopata label records, na sio lebo tu ya kutangaza nimepata lebo kwenye media, atangaze na kuna cheki kiasi gani katika hiyo lebo amesign. Lazima tupate lebo ambazo zinatupa check
Kimango inawekwa mezani, uwekezaji.
kimango milioni 500, 600, alafu yaniwekee kwenye akaunti yangu mi nifanye kazi.
Uliachia ngoma na Mansuri, tupe feedback na bro Mansuri, ile ngoma ili vipi feedback zake zilikuwaje?
Si nzuri, inaenda fresh YouTube, inaingiza hela.
Inaongea muziki una
Najua YouTube yangu mimi hata K moja ikiingia sasa hivi ni hela, sababu nilishaanza kulipwa siku nyingi sana.
Oh, kwa yani wewe uhitaji sijui mpaka ufikishe viewers ngapi?
Viewers ngapi za ngapi? Nikuonyeshe tu juzi nimetoa dola ngapi jombo. Ni vipi jombo?
Unatoa madola.
Ngoja nikuonyeshe nimedraw shilingi ngapi. Sitaki maneno mingi. Hii hapa afu hii hapa ni milioni 1 na laki imezima si unaona? Milioni, si umeona? Umeona?
Nimeona.
Milioni hiyo ni YouTube.
Hiyo ni YouTube peke yake.
Kwa hiyo bado inaendelea kuingia. Yaani katika
Sasa out of YouTube sasa Fido Vato show, kuna kipindi watu walikuwa wanajifanya wanakukazia sana, ukawa unaongea sana, watu wanaleta mabifu mabifu.
yeah. Sasa hivi hawakazi tena.
Sasa hivi hawakazi tena.
Sasa dude kale.
Show za nje zinaita zenyewe.
Show za nje sijaita kutokana pia bado kuna ubabi na sikudanganye kihivyo jomba.
Kwa
Kwa sababu watu wamekaririshwa, hata show zinazokuja Moshi zinakuja na hizo makampuni za bia zote zinawakariri wasanii wale wale.
Msanii huyo huyo ataletwa mwaka jana, ataletwa mwaka huu, ameletwa mwaka juzi, ni wale wale. Hata sisi tunawafanya vizuri. Sijui ni nini yani, siwaelewi. They don't want to support a good music, so yani they don't want to support a new generation.
Jamani, hawataki.
That's the answer. Yani ukiwa new generation with a good music, wao watabaki na wale wale wa kwao toka kipindi hiyo, yani utaongea nao ni wale wale wanawapromote, alafu sasa hawana ngoma kali usawa.
Kuna wakati wanasemaga kwamba watu wanaangalia demand ya mashabiki, watu wanahitaji nini, ndio maana wanakileta.
Hawajawahi kuwasikiliza mashabiki wewe. Wao wanakuja na madili yao ya bia bia huko na wana present pombe tu, wanaharibu jamii, wanaweka wasanii wao wa pombe. Nasikia acha hakunaga madimando, unasikiliza hata message za mashabiki. Mashabiki waambie huku pombe ukiwapigia chuga hiyo si Sasa kuna ngoma kama chuga hiyo eh?
Nashangaa.
Kuna msanii wowote wa Arusha ambaye ametoa ngoma kali kama hiyo?
Jamani, kuna ngoma kama
Kuna ngoma gani ambaye inasikika Arusha nzima sasa hivi?
tutasikia ma comment jamani. Zaidi ya Chuga hiyo.
Sema.
Au kuna kolabo gani kubwa?
Mbona unioni kwenye show za serikali, show za wapi wapi? Kwa nini wani? Hebu waulize.
Guys, kwa nini ampi Fido Vato jamani, ngoma imetembea mtaani?
Na ngoma imetembea na ngoma inapendwa na watu na tunafanyia mziki watu. Tatizo lao nini hao waulize.
Oh, jamani tatizo ni nini? Fido Vato mnamnyima kazi sana.
Sio sana, sema Mungu anasaidia, alhamdulillah bado. Hela ipo, hela ipo.
Okay.
Unajua hela ikosekani hapo.
Sasa Fido simuoni hapa.
Nani?
Simuoni epi, simuoni epi, simuoni.
Acha mambo za madeni. Namuona mama yule pale ana mimba ya pili.
Epi? Ah, yule mama.
Mama yule. Acha kuongeza mambo, huyo mfungie. Swali lingine. Swali lingine jomba. Unabonga kuhusu mraka jomba wa nini? Swali lingine.
Mraka.
Swali lingine sema.
Tuambie sasa, mwaka huu ni mwaka wako wa kutoa album au kwamba ni single tu?
Mimi mamawe tu niwasikilize.
Album hutaki soko la album,
Albamu ipo inakuja. Lakini sitaki nikwambie natoka lini. Natoka.
kwa watu wakae kwa kutulia.
Watu wakae kwa kutulia.
Kwa mzigo unaokuja hivi sokoni ni ngoma lako wewe na Chidi Benz, kwa people wakae kwa kuwait wasikilizie vizuri sana.
Yeah. Mawe yako mengi, niko ngoma mimi na Chidi Benz, na ngoma mimi Chidi Benz na Rapture, na ngoma mimi na Rapture.
Una ngoma na Rapture.
So good music is coming.
Kwa una dude ambalo wewe Rapture Chidi Benz, alafu una ngoma wewe Rapture.
Yeah, dude mimi. Yeah.
Wanasema hip hop inakufa.
Utakufa.
Mapiano zinaongea sana sasa hivi.
Piano zinapigwa hata makanisani jana.
Ila hip hop I ever
Inagonga. Yani kila mtu, everybody's got his own chance, man. I'm not here to complain I'm a piano or to diss anyone music, you know.